Mnanielewa? Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, vile tulikuwa tumepanga pale mbeleni, tunaweka bilioni 200 kwa leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, hawana ajira, wanahangaika, na hiyo ni shida kubwa katika taifa letu la Kenya. Na nyinyi vijana wa Kiambu na vijana wa Kenya, mtu asikuje hapa hana mpango, anakuja anasema vijana Tibim, vijana Tialala, vijana Ria, alafu anatoka hapo, umepiga kura, hujui Tialala ni nini, hujui Ria ni nini, hujui Tialala. Sasa jameni, si hawa watu wametuchezea karata ya bure? Tunaelewana wangwana wa Kiambu? Munasema tuendelee na mtaratara ama munataka hii kitendawili hii? Tuwe na mpango, tuwe na mpango. Hebu nione wala anasema tuendelee na mtaratara yetu. Jambo la tatu, tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni nini? Hata kama yule mama wetu Mama Mbogo hapa wa Kangangi hapa kwa soko, si namna hiyo, huyu mama wetu huyu, si ndiye alikuja kutusaidia kuandika manifesto ya UDA na Kenya Kwanza? Si huyu mama alikuja na wamama wengine kuja kutusaidia kuandika manifesto, ndio mambo ya mahasla iwe ndani na mama mboga awe ndani na boda wako ndani na wafanyabiashara wote wako ndani. Tumesema hivi, wakati tunapanga ajira ya hawa vijana, lazima pia tupange biashara ya wale wengine ambao hawana ajira, si namna hiyo? Na ndio tumesema tunaweka pesa bilioni.